Ripoti ya kamati ya uchunguzi wa uvamizi wa viwanja vya wazi mkoa wa Dar es Salaam yaonyesha halmashauri ya manispaa ya Kinondoni inaongoza. Klabu ya Azam yamrejesha Kally Ongala ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Raymond Mtenga. Ripoti ya kamati ya uchunguzi wa uvamizi wa viwanja vya wazi mkoa wa Dar es Salaam imeonyesha kuwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni inaongoza kwa kuyavamia maeneo hayo ikifuatiwa na Ilala na kisha Temeke. Ripoti ambayo imekabidhiwa jana kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam William Lukuvi na mwenyekiti wa kamati hiyo Bi Albina Bura imechunguza maeneo 154 yakiwemo maeneo 110 ya Kinondoni ambayo yameonyesha kuvamiwa kwa asilimia 80, Ilala maeneo 30 ambayo yamevamiwa kwa asilimia 37 na Temeke maeneo 14 ambapo yamevamiwa kwa asilimia 30. Kamati hiyo ambayo iliteuliwa na mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam Juni 18 imebaini uwepo wa makosa mbalimbali yanayohitaji kufanyiwa kazi zaidi kwa lengo la kuchukua hatua za kisheria na kiutawala dhidi ya wahusika.
Katika uchunguzi huo, kamati ilibaini kuna makosa mbalimbali ambayo yalijitokeza katika uchunguzi yanayohitaji kufanyiwa kazi zaidi kwa lengo la kuchukua hatua za kisheria na kiutawala. Pamoja na hatua hizo, pia kamati ilipendekeza hatua mbalimbali za kuchukua kulingana na mambo yaliyojitokeza kwa kila eneo lililofanyiwa kazi.
Akizungumza mara baada ya kupokea ripoti hiyo sambamba na muktasari wake, Bwana Lukuvi amesema ataisoma kwa umakini na kuahidi kutoa mwelekeo wake pamoja na kuanza kuchukua hatua ya mapema kwa mambo ambayo yataonekana kuwa ni mepesi na yanafaa kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Tatizo la uvamizi wa maeneo ya wazi hapa Dar es Salaam. Kazi mlioifanya ni kubwa, kupitia maeneo zaidi ya 100 na kitu ya wazi, maeneo 154 ya wazi katika jiji la Dar es Salaam sio kazi ndogo, na kama ulivyosema mwenyewe, maeneo mengi yaliyovamiwa, 80% ya hayo yamevamiwa wilaya ya Kinondoni.
Makabidhiano ya ripoti hiyo yameshuhudiwa na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam, maafisa wa uhamiaji, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi pamoja na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU. Wakati huo, kamati nyingine ya wasomi wa Chuo Kikuu cha Ardhi ambayo imeteuliwa kwa ajili ya kukagua mafaili kwenye masjala za wilaya zote tatu itakabidhi ripoti yake kwa uchunguzi kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kutoka matawi mbalimbali mkoani Dar es Salaam jana wamejitokeza kumlaki mgombea wa kiti cha urais visiwani Zanzibar kwa tiketi ya chama hicho Dr. Ali Mohamed Shein alipowasili jijini Dar es Salaam akitokea mkoani Dodoma. Dr. Shein ambaye pia ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam majira ya saa 9 alasiri kwa ndege ya shirika la ndege la Precision akiwa ameongozana na viongozi wengine na mkewe Mama Mwanamwema Shein. Mapokezi hayo ambayo yalipambwa na burudani mbalimbali yaliongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana William Lukuvi na viongozi wengine wa CCM na serikali. Akizungumza na wanachama waliofika kumlaki Dr. Shein amesema kuchaguliwa kwake kugombea nafasi hiyo ni heshima ambayo imempa msukumo zaidi wa kuendelea kukitumikia Chama cha Mapinduzi na kwamba atashiriki kikamilifu katika utekelezaji wa ilani ya chama hicho ili kuendelea kupeperusha bendera ya CCM.
Pia Halmashauri Kuu ya Taifa Dodoma ilioniteua kwa mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia chama chetu ni heshima kubwa sana kwangu. Nimetoa shukrani za dhati kwa Halmashauri Kuu ya Taifa, kwa kamati kuu na kwa mkutano mkuu kwa kazi kubwa aliyofanya ya kuniteua mimi, lakini vile vile kumpa heshima kubwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kushinda kwa kishindo.
Katika mkutano wake uliofanyika mwishoni mwa wiki mjini Dodoma, Halmashauri Kuu ya CCM NEC ilimchagua makamu wa rais Dr. Ali Mohamed Shein kuwa mgombea wa kiti cha urais Zanzibar kupitia chama hicho katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 31 mwaka huu. Aidha, mkutano mkuu wa chama hicho uliofanyika pia Dodoma ulimchagua Rais Jakaya Kikwete kugombea tena kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia CCM, ambapo yeye kwa kushauriana na kamati kuu walimteua Dr. Gharib Mohamed Bilali kuwa mgombea mwenza. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa 15 kwa makosa mbalimbali yakiwemo ya wizi wa magari kwa kutumia nguvu, ujambazi pamoja na utengenezaji wa noti bandia za nchi mbalimbali. Tupate taarifa zaidi.
Kaimu kamanda kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Charles Kenyela amesema watuhumiwa hao walikamatwa katika msako maalum unaoendeshwa na jeshi hilo katika maeneo ya katikati na kando kando ya jiji la Dar es Salaam. Amesema magari 6 likiwemo la shirika la umeme TANESCO kanda ya Kinondoni yaliibiwa hivi karibuni yalikutwa katika eneo la Kunduchi Ununio yakiwa katika harakati za kufutwa maandishi na kubadilishwa rangi, huku vinara wa wizi huo akiwemo mwanamke Doreen Peter pamoja na Didas Filipo wakishikiliwa na polisi kwa uchunguzi zaidi. Aidha, jeshi hilo limekamata bastola moja pamoja na bunduki aina ya rifle ikiwa na risasi 8 pamoja na funguo bandia zinazotumika katika matukio ya wizi. Kamanda Kenyela pia ametoa wito kwa wananchi wote wanaomiliki silaha kinyume cha sheria kuzisalimisha katika vituo vya polisi ili kuepuka mkono wa dola, ambapo upekuzi maalum ya nyumba hadi nyumba utafanyika kwa wale wote wanaohisiwa kumiliki silaha hizo kinyume cha sheria.
Wanaomiliki silaha isivyo halali, wale wanaomiliki silaha isivyo halali, ama wakiwa hawazitumii kwa nia mbaya au wanazitumia kwa nia mbaya, yani ya kihalifu, tunawatangazia wasalimishe silaha hizo mara moja, wasalimishe katika vituo vya polisi ili kuepuka mkono wa dola.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Semvua Msangi, Channel 10.
Kamati ya Bunge ya Fedha na Uchumi imeshauri Wizara ya Fedha na Uchumi kubuni vyanzo vipya vya mapato vitakavyowezesha serikali kujiendesha kwa kutegemea mapato ya ndani. Kuringe Mongi ana taarifa zaidi.
Kamati ya bunge umewasilishwa bungeni na mwenyekiti wa kamati hiyo na mbunge wa Handeni Dr. Abdallah Kigoda wakati wa kuchangia bajeti ya Wizara ya Fedha na Uchumi kwa mwaka 2010 2011.
Na kwamba bado kuna upungufu katika ukusanyaji wa mapato ya ndani. Katika kipindi cha mwaka 2009-2010, wizara ililenga kukusanya mapato ya ndani ya kiasi cha shilingi bilioni 5096.016 ili kufikia lengo la asilimia 16.4 ya pato la taifa. Hadi Aprili, wizara ilikusanya shilingi bilioni 3821.162 sawa na asilimia 90.7 ya lengo. Hali hii bado inahitaji wizara kufanya jitihada za kubuni vyanzo vipya vya mapato badala ya kutegemea vyanzo vile vilivyozoeleka kwa muda mrefu.
Aidha, kamati hiyo ya Fedha na Uchumi imeishauri Wizara ya Fedha kufanya kazi kwa pamoja na sekta nyingine hasa katika eneo la kudhibiti ukosefu wa mapato na kutolea mfano wa tatizo la uchachuaji wa mafuta ya petroli ambalo limesababisha taifa kupoteza mabilioni ya fedha. Kwa upande wake, kambi ya upinzani bungeni kupitia kwa msemaji wake mkuu ambaye pia ni kiongozi wa upinzani bungeni na mbunge wa Wawi Bwana Hamad Rashid Mohamed imehoji juu ya serikali kuvunja sheria za usimamizi wa fedha na hivyo kusababisha serikali kupata hasara.
13(1)(b) cha sheria ya mikopo ya serikali ya mwaka 74 pamoja na marekebisho yake kinaonyesha ili taasisi yote au kampuni ifaidike na udhamini ni lazima iweke dhamana ya mali isiyoondosheka yenye thamani ile ile ya dhamani iliyoombwa. Baya zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya taasisi na makampuni hayo yamekwisha kufa na sasa hivi hayafanyi biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, sharti hili la kisheria serikali hailiheshimu kabisa. Hivyo waziri anaposema kuwa wanasimamia mapato na matumizi ya serikali wakati wao wenyewe wanavunja sheria, Watanzania wasemeje juu ya serikali yao isiyoheshimu sheria hata za nchi?
Naye waziri wa fedha na uchumi Bwana Mustafa Mkulo Akiwasilisha bajeti hiyo ya wizara yake, amesema hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi na kuongeza ajira ulitoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 45.4 kwa wajasiriamali zaidi ya 72,000.
Ni shilingi bilioni 35.6 ambazo ni sawa ya asilimia 78.5 ya mikopo iliyoiva. Mikopo iliyotolewa na mifuko ya uwezeshaji imeleta mafanikio makubwa kwa wajasiriamali wadogo kwa kuboresha mitaji yao. Vilevile, mfuko wa uwezeshaji Mwananchi Empowerment Fund hadi Aprili 2010 ulitoa dhamana kwa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 4.2 kwa wajasiriamali 4435 wakiwemo wanawake 1341 na wanaume 3096.
Wizara hiyo imeliomba bunge kuidhinishia shilingi bilioni 94.27 kwa ajili ya mishahara na matumizi mengineo na shilingi bilioni 278.9.